Bila hii simu.
Leta.
Pole babe.
Leta hii simu.
Pole. Pole babe. Babe yake pole.
Pole inasaidia na nini hapa?
Eric ni nani?
Siendi, siendi, mimi sikuachi.
Eric ni nani?
Si baba mimi
Hata huyu mtoto si wangu.
sio wao. Lakini nakupenda.
We.
Chana yeye.
Wewe.
Ni aje mzito? Si mnaweza tusaidia tu hapa dakika moja. Poleni sana mazee kwa kuwasumbua. Mko fiti? Kuna project tuna roll hapa hivi.
Eh.
Kama nyinyi ni mafans, maybe mmeona hizi sura. Umeona sura kama hii pale?
Hii ni mara ya kwanza kukuona.
Kwani hujui wa Kenya shule? Mnatoka round?
Mi ni within. Nime relocate from Kitengela.
Oh,
Lakini kaa nimekuona pahali.
wapi?
Sijui wewe ni comedian?
Comedian wapi? Vile mimi hata siko funny hivi naweza kuwaje comedian hata.
Comedian. Si yuko sure lakini.
Ukiwa fan wa TikTok sana sana, utakuwa unaona hii sura, it's a very common face.
Mm.
But hata hiyo si issue sana.
Eh.
Nimewasimamisha juu mimi naomba support, watu wasaidiane. Unajua saizi hakuna wera Kenya, na mimi nasema mtu ameomba support ameshinda mtu anaibia watu.
Eh. Sana sana. Mm.
Mimi naomba tu mnisubscribe mazee, na pia mkiwa na friends mnaweza spread kazi yangu kwa watu wengine pia waone kazi yangu.
Eh.
Kwa jina naitwa Comrades Flavour, na si hufanya tu ma videos tu, ndio kazi si hufanya sana sana, na tunafanya family content.
Eh.
That's why nimewasimamisha na sijasimamisha watu wengine. Nikiona tu dem na boy pap, lazima ni niulizie tu.
Eh. Ah.
So zinakwanga tu more or less tu family content tu, zile za kumotivate watu.
Mm.
Unajua siku hizi mapenzi inachenga watu bana, watu wengi wanaumia kwa mapenzi.
Eh. Eh.
Kuna hata watu wanajinyonga juu ya mapenzi, si mnaonangi hizi vitu kwa media.
Eh.
So mi niliangalia path ile tunaweza fuata ni path ya mapenzi, juu at the end of the day bila mapenzi ungezaliwa, bila mapenzi ama mlizaliwa bila mapenzi?
Ah, ni kweli.
Na lazima mapenzi ikuwe.
Si mapenzi ilikuwa.
Mm.
So hii world mapenzi yezi isha, na ndiposa tukasema acha tuongelelee kitu ya mapenzi.
Mm.
Secondly, pia kuna inakuanga ukiona hapa, sijui kama unaweza zoom zoom mbuzi, huwa at times watu wanakula mbuzi kwa hii channel, the only channel in Africa yenye watu wanakula mbuzi. Ah, ushaisikia channel watu wanakula mbuzi?
Eh.
Yeah.
Sema tu kweli,
Ah.
mbuzi tu yani. But hao nitawaambia mbuzi watu wanakula aje.
Eh.
Mnisubscribe tu tafadhalini tu.
Haina hiyo.
Nimeongea hadi mati imeisha kwa mdomo na hata hamjanisubscribe jamani.
Eh.
Mkuu, unapeleka mama wapi?
Asi hata tunaenda hivyo home.
Oh,
Tumetoka kupelekea mtoi lunch.
oh.
Mm.
Kwani amstay na mtoi?
Tunakaa na yeye.
Oh. Mni subscribe. Ah, ninyi naongelea. Mami usichoke ati subscribe.
Mi nipe hiyo jina nita nini?
Utasahau mimi nawajua.
Sitasahau.
Wakenya wengi mnanidanganya tu muta muta.
Eh.
Mami subscribe.
Umeniambia
Kwani umechuna mami? Naona mami.
Sasa kama beba uko nayo, si pia mimi niko nayo.
Ah, ah, mnaweza achana siku moja in life.
Ah, hiyo nayo haiwezekani.
eh?
Watu wachana. Hata mimi kuna mwingine aliniachanga tu kitambo tulipendana.
Mm.
Mm.
Ndio maana unaona nimechoose tu hizi vitu za mapenzi sasa ndio.
Mm. Usijali hata utapata mtu.
Pole sana.
Ah, mimi sitaki.
Hutaki mtu?
Ai, hizi character development
Kwani utaishi hivyo?
Eh?
mimi sitaki. Nimelia sana na mapenzi sasa kulia. Hata sasa nilie juu ya umaskini, siwezi lilia tena mapenzi.
Hapana, jaribu. Jaribu tena.
Ndio wanimalize.
Yesu alali nini hawezi,
Yesu alikuwa na girlfriend. Sasa mimi ni nani nijichoche?
si ndio?
Kitu hata Yesu mwenyewe hakutaka kuwa nayo.
Uko naye.
Usijali mambo yako itakuwa poa, uwe kama sisi.
Mentor wangu ni Yesu na Mungu. Sijawana girlfriends.
Nani?
Mungu ako na girlfriend ana. Yesu ako naye ana.
Unajua mambo ya Mungu iko kando tu.
Ah, mister. Nyinyi mnajua vile mnahatingi watu.
Aje sasa.
Sasa kuna siku
Wewe ulikutana na mkora. Mi napenda bebe wangu.
nilipata watatu. Kwani watatu wote ni wakora?
Eh, labda umepitia huko.
Tu watatu.
Kama na
Mko na watoto wangapi?
Mmoja tu.
Hapa sio ni nyinyi, hii swali ni yenu. Na wasumbua baadaye, lazima mkule mbuzi bana. Tusimame tu hapa. Hii mami kuja tu ndiye akidanganyo niambie. Mmoja. How old?
Eh, ako 5.
Hey.
Eh.
Na ulianza tabia mapema bwana.
Hapana,
5 years yote bana, mami.
Mama ndo best.
hii kitu lazima tu ukiwa mwanaume.
Kwani ulianza ukiwa 13 years?
Ndio. Lazima watu wachangamke.
Hey,
Hii kitu ukiwa mwanaume
kumbe mmekomaa hivi kwa hii marriage sana, si ati ni mchezo.
tumekaa kaa ni God.
Eh, Anto, tuambie siri. Acheni kusema siri ni God kila wakati. Siri ni God constant, lakini pia kuna vile umejipanga kivyako.
Eh,
Hebu ni advice yetu watu young tu tafadhali, watu wenye wanaingia marriage, juu hii safari si rahisi, na najua ijawakalia rahisi pia, si ndio?
eh, eh. Mm, mm, mm.
Simama tu hapa wakuone. Ni advice yetu kijana huko nje mwenye anaweza dhani marriage ni utoto mingi ya kuingililia tu hivi.
Eh. Ah, marriage kwangu mi naweza kusema inataka ukuwe mpatient, ukuwe mpatient na ukuwe mkind kwa partner wako, na pia ujaribu kuwa muunderstanding saa zingine.
Are you those things ama wewe una advice tu watu na mami anaona
Mimi najaribu tu, najaribu tu.
Yako sawa.
mami, hebu mreport. Ni mzuri.
Ni mzuri.
Kuja tu nini nyuma hapa tusisumbuliwe na ni
Ye ni mzuri, mpoa kabisa.
anakupatia stress. Unajua hapo uko kwa daktari, sema yote.
Unajua mambo ya ndoa huwezi kosa stress, lakini kama kuna mtu mwenye mnasikizana inaendanga poa.
Na kuna time mshaiachana hata mara moja?
Kukosana, tulikosana tu kidogo lakini tukarudia.
Hujaienda na mtoto nyumbani ukatoroka ndoa, useme imenishinda bana, nitajaribu next time?
Ah ah. Hiyo tu kwa nyumba, yani mmekosana kidogo mnarudia.
Na advice gani unaweza patia wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa?
Mi naweza kuadvise wajaribu waone kama wataweza, na kitu ingine ndoa, kama umepata mtu mwenye mnasikizana, ndoa iko sawa kabisa.
Wajaribu wapate wenye wanaweza, kama iko sawa, iko sawa kabisa. Do you regret being with him?
Mi niko sawa.
Regret nini?
Nini inaweza
Eh,
anasema tu, unajua nimeona ni kama ulichuna mami, alikuja hakuwa amefurahia sana.
nani? Hapana.
Alikuwa anaangalia ama ni njaa umeweka nao mami sana.
Kama ni njaa pole basi, lakini si njaa. Si unaona venye ako poa tu.
Mami ama ni njaa aseme.
Ameshiba.
Ah.
What do you do you wewe kama mama kusupport boy child, because most of the times napatanga ni maboy child ndio ujaribu kila kitu. Napata most women siku hizi wenye na wa interview ni ma housewives. Wako ni housewife?
Wangu natakanga tu atulie home, aniangalilie mtu huyu.
Mbona hutaki work?
Hii baby girl lazima awekwe poa. Huwezi jiingiza kwa ndoa kama uko ready kuangalia.
Ah, si unajua saizi dunia ya siku hizi si ya kitambo. Mami, are you comfortable not working?
Yes. Mimi kwangu naweza penda ni kuwe na kazi yangu ya kufanya juu kukaa kwa nyumba pia inakuanga stress.
Inafanya watu overthink, si ndio?
Of course.
Ushaiambia mzee unataka kuwa na kazi yako,
Nilikuwa nafikiria kumwambia hizi masiku zenye zinakuja.
mbona hutaki afanye kazi yake mkubwa?
Eh, sasa na anapata kila kitu.
Labda apate kila kitu. Unajua wewe unaweza dhani anapata kila kitu.
Eh, sasa hapo.
Unapata kila kitu.
Ah ah. Sio hivyo. Naweza kuwa nimepata like nimeenda pale kwa kibanda nimeona ndizi ama nitakupigia simu nikwambie nisiendee hiyo 10 bob.
Lakini pia tuseme tu Kenya na crave ni independence kidogo tu. Of which ni sawa pia hiyo mambo ya job pia kumwekea si mbaya. Si ati ni kitu nimekataa.
Penda job.
'Cause unajua kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Wanaume wengi tuseme uko na madam sahi, hutaki afanye job, yeye amekwambia vizuri anataka ndizi.
Mm.
Hawezi kukuomba 10 bob, pesa ya chumvi, kila kitu. Anataka pia kuwe na kapesa kake yenye anaweza fanyia vitu zake.
Unaona sasa.
Yeye pia anataka surprise mtoi, si ni ukweli?
Na hiyo ni ukweli.
Na unajua ukimweka hivyo utakuliwa bibi.
Nikimweka kwa nyumba, mi siwezi kuliwa bibi.
Ai, ai bwana, macaretaker wanakuanga busy sana huko, hawapendi ujinga.
Huyu sidhani kuna kitu sijampea. Si nimekupea kila kitu babe.
Pia unanipea lakini lazima nitafutie kazi pia mimi nitoke kwa nyumba.
Si kila
Eh,
pia wewe utoke kwa nyumba.
Eh.
Utakuliwa na caretaker bro.
ai, haiwezi kuliwa.
Kwani watu wangapi tumepita kwa barabara tunaona wa caretaker wanawakulia bibi? Juzi anakaa, unakaa kwa nyumba toka asubuhi hadi jioni.
Eh.
Hebu imagine. Si wewe pia ni binadamu unaboeka.
Pia mimi ni binadamu.
Yaani nataka pesa kangu tu niguzaguze kidogo.
Eh, hiyo pesa mingi ndio itafanya saa nikuliwe bibi. Ataanza kutembea.
Ayu, nani amekupatia akitembea hapo? Ndio sasa anajua watu wanazoea watu.
Ataanza kusema anaenda out. Anataka kuenda out.
Babe, hutaki nikusupport?
Eh?
Na ukilemewa na maisha, unataka saa mkae mnaangaliana kwa nyumba.
Eh? Ah, ikifika hapo tutajua. Si ndio?
Na wanaume wenye ufungie mabibi wengi ucheat sana. Si uongo, si kwa ubaya. Anakuonyeshanga simu
Eh, simu yake naionanga.
messages.
Mimi sipendi hata kuchukua simu yake.
Mkuu, ukiangalia hii simu yako uko sure ni safi sana.
Yeah.
Unaona hiyo mbuzi imekaa hapo mbele ya cameraman hapo.
Eh,
Hii mbuzi ndio inaenda this week. Lakini password ni hizo simu tu.
simu.
Simu ikiwa safi ndio mbuzi. Sijui niambie simame, sijui niambie simame aione vizuri. Hii hata mwezi maliza. Mnaweza maliza hii.
Hii ni kubwa sana, hii ni poa sana.
Simu kuna marafiki.
Smart.
Eh,
Sio ni smart.
piga ka anniversary hapo.
Iko smart sana.
Unaiona vizuri.
Iko chonjo kabisa.
Hii inaenda. Na inaenda this week. We are looking for one good family. Good because we do family things.
Mm.
Genuine family where the husband is real, the wife is real.
Mm.
No cheating, no sleeping around. Mchukue hiyo kondomu, mbuzi muende nayo.
Hii ni poa sana hii. Hii tutapiga ka anniversary ketu hapo, kanyama choma.
Anniversary yenu ni when?
Eh, tulipatana I think time ilianza kuwa serious ni hapo 2018. Hapo ka November hivi. Tunaweza kailisha hivyo hadi ka November.
Right. Mtu anaweza iba kitu ukipatiwa kula sahihi. November tena unangoja nayo mbuzi.
Tunarukisha tu.
Jirani akiiba utafanya nini? Password ni simu sasa. Kama simu yako messages zako ni safi sawa.
Simu.
Kama si safi nitasema tu kwa herini, mbuzi si yenu.
Eh, simu.
Unaona vile una tense hapo kwa simu.
Eh, simu haina shida. Simu yangu mimi najua iko sawa.
Haina shida.
Unatoa tu. Unatoa tu tunaona. Hiyo ndo bet. Mimi nimekuwa tu hapa.
Eh,
Bet ni mbuzi lakini hatukupatii na mtoi mbuzi tu.
eh,
Hii bado tunalishia more couples.
eh, sawa.
Mbona una tense?
Eh, ah, Mm,
Mwambie asitense. Ndio mchwani naanza. Shika hii ukuwe nayo busy.
eh, sawa.
Wewe ndio sasa uko nio mic.
Eh,
Mami anakufunga kwa nyumba ndio apige usherati huko nje, si ndio?
Yes.
Leo tuko na yeye.
Kunaye kabisa.
Kuna kutoroka. Si delete sana, delete tu kidogo.
Mi sijafanya kitu.
Mbona uko uneasy?
eh,
You are tensing.
najua umetupata tu hivyo abruptly.
Nitaka nikwambie delete kwanza then tupatane.
Eh,
Acha nisikae na hii juu hii ndio microphone yangu.
eh. Mm.
Weka hivyo chini. Unajua Judith? Judith ni nani mkuu?
Judith ni colleague tu. Ni dem fulani.
Kila mwanaume udanganya tu kila dem ni colleague.
Eh.
Juu saa hatufanyi kazi na yeye, si ndio?
Judith ni dem tu tulikuwa piga job na yeye.
Na vile ako uneasy.
Na kishuku mimi.
Ai.
Sijala hapa ndio na niko hapa. Mimi hata nishamshuku.
Anashinda akifanya hivi.
Sinataka tu kuona Kenya anafanya.
Babe, ni nini mbaya?
Hakuna kitu. Ah, ni sawa basi.
Na ule Lydia alikuambia please call me. Namjua?
Simjui.
Ya sasa huyu jamaa ni wa calls. Huwezi jua labda ana cheat kwa calls.
Eh, hapana, Lydia ni kuzuri.
Hujui kuzo wake.
Kuna mwenye alileta kwa nyumba.
Ni Ngesh. Ngesh.
Oh, kama ni huyo, mimi namjua.
Anakukoroga.
Hapana.
Unajua Christian?
Simjui.
Huyo pia ni kuzo.
Hapana. Ni classmate yangu.
Nani?
Alikuwa classmate yangu.
Aki bebu wewe.
Ah,
Ha.
Sasa kusema tu kweli mami yenye siwezi kukudanganya. Hii simu ni ngumu sana ujue kama huyu jamaa ana cheat. Ana call. Yeye texting. Ana vitu ametext. So kwa hao wasichana nimetaja, mimi siwezi jua ni wewe tu ndio unajua.
mi si cheat. Mi niko poa.
Hapa tu najua mmoja.
Mi niko poa.
Huyo kuzo wake.
Mwenye hata tuko sure kama ni huyo. Ametuambia tu. Acha nione yako pia kama una kola. Daddy don't touch me there. What I tell anyone. Ko safire safire. So hapo si ati umewin sana
Eh? Mwambia si cheat. Mi niko poa.
Pia mimi niko poa.
na vile anaangalia yako
Kwa nini anachungulia simu yangu?
na huku unachungulia yake.
Mimi nafanya.
Sasa wewe ndio udadita na hii mbuzi. Mbona naona tu yellow mark ni kama umedelete tu kitu.
Ah, sijafanya kitu, sijafanya kitu mimi.
Umedelete chat gani? Sema ukweli mami.
Mimi sijafanya.
Mimi imagine mtu sema ukweli si nini.
Mimi sijafanya kitu.
Umedelete sahi.
Hapana.
Nikusomea vitu umedelete.
Gani hizo? Mimi sijafanya kitu.
Bro, hii kitu ina indicate vizuri hata unaona zimerudi hivi.
Eh,
Amedelete. Sikia hata hiyo message. Kwanza ilikuwa 2nd April. Second, tuko date? Oh, tuko May, si ndio? So si hivi recent. Haya. Napata hii message ati, I'm sorry for what happened and I wish I could do something to make you happy. God has a reason for everything and I'm pretty sure he will find you peace. Nimemobilize my friends wana contribute na lazima nikuje matanga. As for me, even if things are this complicated, I will take care of our son Smith and I will ensure he grows a strong man. You have been a good lover to me. Unaona? Soon I'm sure things will work out for us. Jamaa kamwambia thanks sana, I'm trying my best. Unajua tu how mom was to me. She loved you and should have wished tuoane pamoja, but it's okay. I'm pretty sure I will move on. Bibi yake akasema things will work out for us soon. Hata tuendelee kuvumilia. 7th April, morning love. Nakuja na kina Angela na Beatrice. Tushachukua gari za Ukambani. Ati sawa, utanicall ukifika, ati ni sawa. 16th April, bibi yako anamwambia can I come over? Ati yes, kuja, usisahau Smith nyuma. Ati siwezi surely, anakumisa, ati mlete, ati tunakaa. 20th April, naenda side za Thika, tunaweza meet nikienda hivyo. Jamaa amemwambia. Akasema utanicall ukifika Roasters, ati sawa. 2nd May, morning love. Your son woke up with fever. I guess things are not good. Jamaa akamwambia what's the plan? Alafu mweke kwa call. I need to talk to him. Ama ni mimi si na umedelete na una insist.
Ah, wewe hapana pia wewe. Sasa nini mnasema hapa?
Eh?
Nini mnasema?
Si ni yako ama ni yangu? Si simu ni yako.
Cindy.
Ama bro, ni mimi nimejiwekea hiyo message.
Cindy Eric ni nani? Huyu ni nani?
Nini babe?
Smith.
Ni nini sasa?
Hebu niondokee. Smith hata si mtoi wangu.
Paul Smith ni nani kwanza?
Smith ni mtoi wetu. Mtu
Unatumia mtu hii kutoanisha wanaume pesa ama nini?
Changa hizo.
Sasa ni nini?
Nimekuuliza tu vitu naona. Unajua si ati labda ni wenu tu na anatoanisha na pesa.
Acha kujidanganyisha. Sio mimi.
Si hapo, hebu nisomee hii text, nisomee hii. Nisomee hii text. Soma hii. Eric ni nani? Eric ni nani? Hebu leta hii simu. Leta.
Pole babe.
Leta hii simu.
Pole. Pole babe. Babe yake pole.
Pole inasaidia na nini hapa?
Si hii time niliambia unaenda mazishi.
Pole.
Si uliniambia hii time umeenda mazishi ya mwalimu wenyu?
Hapana, hapana babe. Si unajua nakupenda.
Nikwambia naenda mazishi wapi?
Aliniambia naenda mazishi ya mwalimu wao sijui uko. Huu ni nani? Hebu ji-explain vizuri.
Ah, pole baby.
Ji-explain vizuri.
So explain
Acha nikwambie
Ji-explain vizuri.
tu ni nani?
ukweli basi.
Huu ni nani?
Acha nikwambie ukweli.
Smith si mtoi wangu.
Acha nikwambie ukweli.
Ongea. Si uongee?
Basi siwache tutoke kwa kamera tuende tuongee pale.
Hapana, tunaongelea hapa, tunamalizana hapa.
Hapana babe.
Unajua, acha nikwambie bro. Unaona huyu mtu huyu Smith, huyu Smith ni mtoi wetu allegedly.
Baby pole.
Huyu mtoi tukimeet na huyu dem alikuja, ilikuwa kitu 2018, after a few months akaniambia kona ball. Mi kama mwanaume nikatake tu responsibility, nikaamua tu ning'ang'ane na hali yangu. Siwezi mwachanisha hivyo. Unaona ma deadbeat venye siku hizi ni wengi, rate ya single moms ni wengi.
Pole babe.
Lakini unaona huyu dem,
Pole.
lakini unajua vile nimetesekea huyu mtoi.
Baby achana na huyu. Si kuja tuongee pale, achana na yeye.
Huu ni nani? Huu ni nani? Bro, acha nikuambie nimetesekea huyu mtoi. Eh? Huyu mtoi, boli ya huyu dem ilifanya nikaenda hadi Qatar. Nikaomba mabeshte. Ushaiomba mabeshte wakusanyie tu do uende pahali. Guy.
Baby pole, aki please,
Aki
Usiongee
naomba.
nimesafa bro.
hata hiyo gari ukini explain. Na sitengi na yeye.
Tunakangana yeye. Aki huyu dem na huyu mtoi wamefanya ni safi. Nimechangishwa hadi do niende hadi Qatar. Eh? Unajua Arabu venye ukua? Shika. Hebu kuja. Kuja.
Pole pole.
Hii siku uliniambia. Hii siku ulisemaje?
Pole baby.
Huyu anakupima huyu.
Kiwa nikwambie nimeteseka bro. Nikitafutia hawa wase.
Aki si wachane na huyu kuja tuongee.
Na ndio maana unasema hadi utosheki. Huyu mtu
Aki pole baby.
huyu msichana nimekuwa nikimtumia do anasema hadi hazitoshi.
Pole.
Nimekuja recently huku, nimekaa kaa 8 months. Eh? Hadi naambia mokoro wangu amshughulikie. Mtu nimepelekea hadi mamangu. Eh? Unajua unanipima eh. Eric ni nani?
Siendi, siendi, mimi sikuachi.
Eric ni nani?
Si baba mimi.
Hata huyu mtoto si wangu.
Sio wao. Lakini nakupenda.
We?
Chana yeye.
Eh.
Harusi mgongo.
Mtu anaweza fanya hadi uwe mtu. Hivi ndo watu huuliwa tu bure.
Lakini nakupenda.
Huyu anakupima sana. Labda it's either anakupima ama anapima jamaa mwingine ama anawatoa do wawili.
Hata kama ni hivyo. Unajua huyu dem ni mtu nimetrust tu. Hii simu hata ni mimi nilimbaia. Nikamshipia kutoka huko. Walai nimeteseka bro, unajua Arabu venye ukua. We nikifika huko usipate kitu yako yote huko.
Achana yeye.
Hata hii simu naweza itupanisha.
It's either one of them. Huyo jamaa ama wewe, mmoja wenu anapimwa.
Ah. Akiwa walai na venye nimesafa bro. Nimeteswa huko kwa Arabu, kuna time nampigia hadi nakaa bila hadi kumpigia, naona kama